Yo, of course, 24 for the Sharks, kama nilivyokuwa nimesema kwamba niko na my brother hapa Insect Merit. Leo tulikuwa tumekuja kupiga story mtaani kwake, alafu hiki kitaa fulani hiki cha Goba bana, si ndivyo? Wanapahitaji hapa mzee wangu?
Hapa wanaita Korobati hapa Summit Bar.
Kwa Robati. Yes, kwa Robati Summit mitaa fulani vya Kinyamwezi sio kesi. Oh, tuondoke mwanangu mzee wangu, kutuondoa maana tumechoka kukaa sana, mambo yanakuwa ni mengi. Sasa kuna issue moja ambayo nataka niendelee kukuuliza my brother. Niliona kuna project moja walikuwa wameposti G Nako ya Wapolo, alafu pia ile project niliona pia Fox Merit alikuwa ameipost kwenye account yake ya Instagram, alafu pale chini akaandika Fox Merit, lakini pia baadaye nikaona umepost kwenye account yako ya Instagram ukaandika Fox Merit, alafu ukaandika featuring, ikaandikwa pale featuring Fox Merit. Sijui umeelewa. Nataka unielekeze hii project, yani imekuwaje kati yako wewe na Fox Merit, hii imekaa vipi?
Ile bwana, kuna siku bwana nilikuwa Mnyamwezi nimepoa studio, si unajua. Nikaona Fox ananipigia, "Wa vipi Insect?" Nikamwambia kama kawaida Mnyamwezi. Kama kawaida Kinyamwezi. Akamwambia sasa sikiliza mwanangu. Hapa nilikuwa naongea na Bigi, yani G Nako.
Yeah.
Nilikuwa naongea na Bigi, kuna ipata ile Wapole. Sasa akaniambia ile sasa ile kuna design nataka tuichezee, umeona? Yes, kuna design nataka tuichezee.
Ndio.
Akanitumia sample, yani design ya mziki, nikamwambia huu Kinyamwezi mbona tunafanya? Akaniambia basi tuone namna ya kufanya hapo. Mimi nimemuelekeza Bigi kwamba nafanya na wewe, nikamwambia Kinyamwezi. Unaona, yes, Kinyamwezi nikamwambia baridi basi, kwa sababu muda huo nilikuwa niko studio afu nilikuwa rest, nikamwambia baadaye naomba nifanye. Ya, kaifanya, akaniambia hii mwanangu fresh, Bigi kaipitisha na vibe Kinyamwezi, akaniambia yes, ila anatafuta sasa hivi idea ya kuishoot. So akishoot mimi nitakurudia, nikamwambia haina noma. Umeona, ya. Sasa kwa siku nilikuwa nakumbuka siku hiyo sikuwa vizuri kiafya.
Ulikuwa unaumwa wewe ndugu yangu? Maana ma producer bana kwa
Mwanangu. Noma, nilikuwa nimetoka mkoa, sasa unajua hali ya hewa, kipindi hicho nilikuwa nimetoka no, nilikuwa nimetoka Kenya. Nilikuwa nimetoka Kenya, so hali ya hewa, mazingira kule hivyo.
Ah, okay, ndio. Ndio.
Sasa mwisho wa siku bwana, nikakuta kweli G Nako ameiposti, katika kuiposti alikuwa amemtag Fox.
Yeah. Fox.
Umeona sasa Fox kwa sababu anajua nyuma kuna mdogo wake.
Kuna Insect Made It.
Kuna Insect hapo, Insect.
Alafu naye ni Fox.
Yes, naye alikuwepo ndani. Kwa mwisho wa siku ilibidi aliposti, mwisho wa siku aweke yale animation afu aweke maelekezo kama yalivyokuwa pale.
Hapa mention. Yeah.
Ya, ila fresh Kinyamwezi tunaishi, tunafanya kazi. Ya.
So far kuna kupitia hiyo ngoma kuna endorsement yote ambazo zimeendelea kuchomoka kwako wewe, kuja deals nini?
Yes, mashavu DM kibao, wachumba wengi.
Au sio? Ma producer tena kwa
Mambo yetu hayo, si unajua.
Sawa. Na ile ngoma lakini nafikiri imetoka officially kabisa ama ilikuwa imeachiwa just like a bonus?
Hapana, ile ilikuwa imeachwa kama just vibe maniga, sio kwamba track official, just vibe.
Yeah, okay.
Sema sasa kupitia ile vibe mkubwa amelielewa, so tutarajie kitu.
Yeah, okay. Basi sawa, so kesi. Jamaa bado nimekwambia kwamba niko na ndugu yangu hapo Insect Merit. Of course, niko naye hapa napiga story maeneo ya Goba, sio kesi. Naona mzee wangu leo kapendeza Kinyamwezi sana. Mimi ngoja nimpige rap check ya haraka haraka, nampiga rap check ya haraka haraka. Kaka, tuanze juu hapo. Ila ndugu zangu hao waga watu wa industry ya muziki hawa ndugu yangu wa sio poa. Bei zao waga watu kanyagiaga vibaya mno. Twende kaka. Juu hapo imekaje hapo?
Hii 15 Mnyamwezi.
15 sio?
Yes.
Nakubali ya Kinyamwezi. Katikati hapo miwani nini?
Hapa nimejizingatia mwanangu.
Umejizingatia.
Hapa nimejizingatia.
Au sio? Kama ngapi imekaa hiyo?
Hapa kama 15 fulani hivi mwanangu.
15 fulani za Kinyamwezi.
Sate kaka.
Twende kwenye upande wa ucheni hapo. Usilver huo.
Hii cheni mimi sijui kwa sababu hii mwanangu hii niliblessiwa mwanangu na mchumba.
Mtoto mzuri.
Ya maniga, ananiambia Insect unapiga sana, chukua ya.
Ah. Mge mention na yeye.
Ni mention au sio? Ni mwanangu, si unajua ni mwanangu, nimemuita mchumba kwa sababu ni mwanangu, si unajua.
Mge mention na yeye. Au sio? Twende katikati hapo t-shirt ngapi kaka?
Hii mwanangu hii 28.
28.
28 kaka.
Kwa ujumla hapo tunatembea kwenye ngapi?
Hapa mwanangu hapa tunatembea 38 hapa kaka.
38. Kuanzia juu miwani kila kitu nini cheni.
Hapa siku hapa 15 15 30, 28 hapo ina maana 30 hapo 48.
30. Na ucheni huo au ndo blessing hiyo.
Hii cheni mani.
Tuje hichi crop top shilingi ngapi kaka?
Hii 5000 hii kaka. 5000.
40 na ngapi hiyo?
40 ngapi? Piga hesabu kaka.
48 hiyo.
Hii hapa mwanangu hii Kinyamwezi hii nimechukua 20 tu kaka.
20.
20. Mwanangu hapo chini hapo watu wanaelewa. Huu kama wimbo wa taifa tu kakangu.
Ngapi ngapi?
Hiyo 20 hiyo.
Au si? Kwa hiyo yangu hapo haraka haraka umechezea kitu kama 100 hivi. Instead kule kitu kama 100 au sio kawaida?
Manege Kinyamwezi.
Poa mwanangu, umepoa kinoma noma mwanangu.
Big shout.
Cha kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia kama producer.
Waendelee kunisupport ya New Bangers is coming my G.
Zinakuja.
Yes.
Malengo yako ya mwaka 2026 ni yapi?
Yaani ni kuwatisha ile kinoma noma yani.
Au sio?
Wakiniona wakimbie.
Okay, sawa, mimi nakubali. Jamaa, ulikuwa na 24/7 Sharks, niko hapa, nilikuwa nakupigia story kwenye kipindi cha Sanuka Kitaa na nilikuwa nipo na ndugu yangu anaitwa Harrison Kidoki. Of course yeye ndio producer, lakini pia yeye ndio cameraman wa kipindi chetu cha Sanuka Kitaa. 24/7 Sharks nilikuja maeneo ya Goba hapa, maeneo ya Summit kupiga story na mwanangu producer anaitwa Insert Merit. See you until the next time. Ciao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.